Dhaifu Rahman, mgeni wa Rahman wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niwaombeni mjihisi katika rohoni zenu, damu zenu, macho yenu, ulimi wenu, tangu mmevishwa hiyo fulana, mjisikie kama mko wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mahujaji watukufu, hii ni fursa ambayo haipati kila mtu katika maisha yake. Kuna wale ambao walikuwa wanatamani fursa kama hizi lakini hawakuweza kuzipata, na pesa wanazo na nguvu wanazo na kila kitu kipo, lakini Allah hakuwapa taufiki ya fursa kama hii. Kwanza ni waombeni kuanzia hapa, hapana kungojea kufika kule juu. Wengi wanangojea kufika kule eti ndio wanafanya hapana. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Nia yako ambayo kama ulikuwa una nia nyingine, kwanza badilisha, isiwe ni nia ya safari tu ya kupanda ndege ya kwenda tu kujifurahisha, kutembea. Isiwe ni matembezi, iwe ni fursa ya kutengeneza njia yako ya maisha hapa duniani na akhera. Mimi niwashukuru viongozi wa hija kunipa fursa kama hii. Wallahi hii invitation, huyu ujumbe tulikuwa tumeusahau. Mtu kunipigia simu niko katika mambo mengine, nikasema la, acha nijitahidi niweze kufika. Kusema ukweli nilikuwa mpaka Sheikh Jamani nikampigia, je, mbona uliniambia kama ulisafiri? Fursa hii ipo? Akaniambia ipo, nenda markaz utawakuta watu wataku. Nikasema acha niharakishe niende nifike pale markaz, lakini ni kwa sababu najua uzito wa safari hii. Kwa hivyo ujumbe wangu kwenu na kwa mahujaji wote walioondoka jana, wako 10, nao ambao wameondokea nchi za Ulaya na nyie ambao mnaondokea hapa, ujumbe wangu kwenu, kuna vitu vitatu muhimu. Kwanza, nafsi zenu na familia zenu. Nafsi zenu wewe kama haji na familia zenu. Pili, nchi yetu ya Burundi na nchi jirani. Nchi yetu ya Burundi, jamani, bila usalama, bila amani, hija haipo. Waulizeni wenzetu ambao walikuwa katika nchi za Libya, mkiwakuta kule mwaulize vipi, wana miaka hawakuweza kwenda kuhiji. Kwa sababu gani? Usalama wa nchi haupo. Nchi yetu muiombee usalama, tena usalama wa kudumu. Nchi yetu Allah ailinde na maadui. Nchi yetu aipe viongozi wema. Viongozi wakiwa wema, jamani, na sisi tunafaidika vile vile, tunakuwa tunapata wepesi katika mambo tofauti tofauti. Usisahau hilo jambo hilo la kuiombea nchi na kuwaombea viongozi. Imamu Ahmad rahimahullah subhanahu wa ta'ala alikuwa akizungumza, lau ningelijua kama kuna dua, kuna maombi ambao Mwenyezi Mungu atanipokelea, nitayaweka, hata sintojiombea mimi, nikijua kama ingalau kuna dua moja ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akanipokelea kama mimi Imamu Ahmad, Nitamwombea kiongozi, nitaiweka kwa kiongozi, kwa sababu kiongozi akishakuwa na usalama akawa ni mwema, na mambo yote yanakuwa mema. Sasa jamani, msisahau nchi yetu na viongozi wake, na hasatan uchaguzi ambao tunaingia yemo tarehe 5 za mwezi wa 6. Huo ni uchaguzi wa usalama, huo ni uchaguzi wa kiupendo baina ya raia wa Burundi, baina ya wananchi. Alafu jambo la tatu ambalo ni muhimu zaidi, jamii yetu ya Kiislamu. Watukufu wa Islamu, tunajua kama jamii ya Kiislamu Burundi wengi wana makovu makovu ya hii jamii, wana madonda bado hayajapona. Lakini na imani, watukufu wa Islamu, msafara wenu huu, vile ninavyoona utulivu katika kwenye mmekaa, utakuwa ni msafara wa kuweza kuiokoa jamii yetu ya Kiislamu kutoka pale ambapo ilipo iweze kupiga hatua zingine za mbele. Nikimwomba kiongozi wangu Sheikh Jamali, kama kiongozi anayajua mengi, mikakati mingi ya jamii yetu ya Kiislamu. Yeye ni naibu kadhi, anayajua mengi, tumeshirikiana mengi, amesaidia mengi. Ajaribu kuwakumbusheni na nyie pale ambapo tulikuwepo na pale ambapo tulipo na pale ambapo tunategemea, tunatarajia kuelekea kama jamii ya Kiislamu ya nchi yetu ya Burundi. Kwa kumalizia, Sheikh wangu Sheikh Zuberi almaarufu Madada ameyazungumza, ameyasoma, na najua mlisoma sana. Kama kuna kwenye mliandika andika, mwende mnaangalia angalia. Watu wengi hija wanaenda, lakini wanatoka bila faida kwa sababu ya upuuzi wa kushinda wanapiga piga maselfie, mapicha, nini na nini. Shaitani asiwachezei. Na shaitani sio ule mdudu ambaye mnayemfahamu. Miongoni mwenu kuna miongoni mwenu shaitani anampitia kwa kutaka kupiga story, alete stories nyingi sana. Story mtazipiga mkisharudi au baada ya hija. Story mtazipiga, maongezi mtayaongea. Nimuombe shekhe wangu vile vile Daktari Zuberi, nilikuwa niko na mlaumu sana. Hao wote nitawapiga faini kwanza. Hawa watu wote hawakusema kama wanasafiri, na watu ni watu wangu wa karibu, tungewapa ujumbe mwingine, lakini sasa muda ni mdogo, ni mfinyu, hatupati nafasi ya kuwapa huo. Lakini inshallah teknolojia ya sasa hivi itatusaidia kujaribu kuongea ongea inshallah. Watukufu wa Islam, kuna sehemu watu wengi wanafanya concentration, tarkiz kwenye Al-Kaaba tu. Nimeishaona mahujaji wengi wanakuwa na ile concentration sana kwenye Al-Kaaba tu, lakini hizi aya Sheikh Zuberi, hakikisha mizunguko yako. Kama unataka mizunguko Sheikh Zuberi, kata tiketi baada ya hija au siku nyingine uende katika mizunguko, lakini kana hawa watu wafaidi. Mungu akupe afya Sheikh Zuberi, na Mungu ampe afya Zuberi daktari wetu, na nyie mahaji Allah wape afya njema, awape nguvu. Alhaju Arafa, hija ni Arafa. Watu wengi wanapambana na Al-Kaaba na kushtuka na ile Al-Kaaba. Sahihi, ni kweli kwenye Al-Kaaba kuna fadhila za Al-Kaaba pale, lakini msisahau siku ya Arafa. Mjitahidi mpambane na siku ya Arafa. Mtume sallallahu alaihi kazungumza alhaju Arafa, Hija ni Arafa na ni wakati mzuri. Tengeneza akili yako, safisha akili yako, weka namba 1 na namba 2, 1, 2, 3. Kwanza wewe na familia yako. Umeandika, uhakikishe umewataja watu wako, watoto wako, mama zako, dada waliotangulia mbele ya haki. Hakikisha umejitaja matatizo yako, na usisahau wengi, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana la wa fa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Kuna wenyewe wanaomba dunia tu. Hapa wallahi, hii aya Sheikh Zuberi wakumbusha hawa watu. Kuna wenyewe wakifika kule ni kuomba utajiri tu. Wa minan nas fa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Wanasahau akhira yao kama wananasibu, wana kile ambacho wanachokitaji baada ya kufariki kwao. Na ndio wale utawaona wakitoka hata hija, hija zao wanaziharibu. Uzinifu unaendelea ni uzinifu, riba inaendelea kuwa ni riba, usengenyaji unaendelea kuwa ni usengenyaji, tabia zote, kuzungumza viongozi vibaya wanaendelea hivyo hivyo. Baina yake na mke wake hakuna kitu. Hija ni kusahihisha maisha ya mtu, ibada yote ni ya kusahihisha maisha ya mtu. Lakini Mwenyezi Mungu akaashiria akasema, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Hao wenye kuzungumza wakisema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, tupe mema, tupe mazuri duniani, ya Allah tupe mazuri na mema duniani, na akhira utupe mazuri vile vile. Hao ndio watu wema Allah subhanahu wa ta'ala kawapa fungo lizu nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, mpenzi mtazamaji, na sasa tuko moja kwa moja kutoka uwanja wa ndege wa Melchior Ndadaye hapa jijini Bujumbura, Burundi. Lengo likubwa ni kushuhudia, kuwasindikiza ndugu mahujaji ambao wanajielekeza ndani ya mji mtakatifu wa Maka kwenda kuifanya ibada ya nguzo ya tano ya Uislamu ambayo ni hija.
Ndugu mpenzi mtazamaji, ni furaha na ni heshima kuona jamii yetu ya Kiislamu tumeweza kuwapata mahujaji takriban 50 hadi 60 kwenda kutekeleza ibada hii. Kwa pamoja na moyo mkunjufu tunawaomba hawa ndugu zetu mahujaji, tunawaombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie hija yao iwe ni hija ambayo yenye kukubaliwa, kwani wao ni mabalozi na wao ni wawakilishi wa Uislamu ndani ya nchi yetu hii ya Burundi. Tumeweza kuona watu wa nyanja tofauti, hala tofauti za Kiislamu, tukiwaona mababa, mabibi na watu ambao pengine ni walemavu na wenyewe wapo katika safari hii ya kwenda katika ibada hii kubwa ya hija. Kwa pamoja tunawaombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala awape afya njema, Allah Subhanahu wa Ta'ala awape taufik, awakubalie hija yao iwe ni hija ambayo itakuja kubadilisha tabia zao, lakini hija ambayo itakuwa na manufaa kwa jamii na kwa familia zote za Kiislamu. Endelea kufuatilia matangazo yetu kutoka Shamsuddin TV.